Sio kuonyesha onyesha mwili wake ambao ni sehemu ya kuonyesha na mke wake, kuonyesha na mazingira kama hayo. Kwa hiyo nataka nikwambie, hakuna cha suruali ya kitambaa, hakuna cha suruali sijui ni jinsi, hakuna sijui ni kadeti, hakuna cha kwamba hii sijui ni nini. Anasema maumbile yetu yanatuamlia tuvae nguo za namna gani. Wewe ni mnene, lazima utafute nguo za kujistiri. Lazima uangalie hii nguo nayoivaa hivi hii, hata moyo wako unajua shahidi wa kwanza ni moyo. Kabla mchungaji hajakwambia hiyo nguo mbaya, moyo wako tu unakwambia na mwili wako tu unakuamlia. Maandiko anasema katika Wakorinto 11 inakwambia hivyo, maumbile yako yanakuamlia uvae nguo za namna gani. Mungu akusaidie sana, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe ufunuo uweze kuelewa, usiwe wakala wa shetani. Hiyo ni milango ambayo imepenya ya kwamba kanisa limepata watu wanawake wanamsaidia shetani, na wengi ndani ya kanisa wamesababisha kuwa na mapepo yamo ndani ya kanisa, yamesababisha watu wanapoombewa wanawake wa kwanza kuanguka. Ukimwombea leo anaanguka, ukianzisha ibada ya pili ukimwambia nyanyua mikono, utashangaa anaanguka huyo huyo mwanamke. Ni kwa nini? Wamefanyika kuwa milango ya kipepo kumsaidia shetani kupitia hayo mavazi, kupitia mavazi ya kishetani. Mungu akunusuru, Mungu akuokoe. Rejea katika kweli ya Biblia. Lazima tujitenge na dunia, lazima tumkimbie shetani na dunia yake, lazima tufanane na wasafiri wa kwenda mbinguni. Ninatoa wito katika kanisa, ninatoa kanisa, makanisa yote, ninatoa makanisa, ninazungumza na kanisa la EAGT, ninazungumza na kanisa la Adventista wa Sabato, ninazungumza na kanisa la TAG, nazungumza na kanisa la AIC, nazungumza na kanisa ya walokole wote, nazungumza nao turejee katika maandiko matakatifu. Suruali hazitakiwi kwa wokovu. Simameni wachungaji, rejesheni injili ya Bwana. Sikilizeni wachungaji ambao mlio na makanisa, waambieni injili hii ya kwamba shetani ametengeneza silaha ambayo inapenya kanisani na inazidi kupindua sura ya kanisa. Sura ya kanisa imeondolewa na imekuja sura ya dunia ndani ya kanisa, ndani ya kina mama, ndani ya waimbaji, ndani ya wachungaji, ndani ya waimba kwaya, ndani ya watoto wanavaa suruali. Suruali ni mpango wa shetani, ni kupindua kanisa na dunia. Sikilizeni wachungaji, pazeni sauti, mukataze sasa, mpaze sauti, mulionye kanisa, maana Bwana anakuja. Maana Biblia inasema katika nyakati hizo maadili yatamomonyoka. Sikiliza nikwambie, unajua suruali kuvaliwa na mwanamke ni maadili kumomonyoka, na ndiyo imesababisha uzinzi unafanyika, na ndiyo imesababisha heshima kati ya baba na mtoto imekosekana, maana mtoto amefikia umri wa kuwa mkubwa, lakini anavaa suruali kwa baba yake. Maadili yamemomonyoka, anaonyesha maungo yake ya ndani kwa njia ya maumbile yake ameyakaza. Maadili yamemomonyoka. Sikiliza nikwambie, lazima ifikie hatua hata watoto wetu tuwazuie kuvaa suruali. Suruali hazifai. Sikiliza nikwambie, mimi nimekuwa miongoni mwa kupiga vita kuendana katika maandiko matakatifu, kuona mwanangu amevaa suruali anaenda huko kutembea, anaenda kupita huko anatembea. Hii haitakiwi katika familia ya watu waliokoka, maana ni kumsaidia shetani kuifanya kazi yake, kuigeuza dunia ifanane na kanisa, kanisa lifanane na dunia. Enyi wachungaji, msiangalie tu sadaka, waambieni watu kweli. Enyi maskofu, msiangalie tu sadaka, msiangalie tu mafungu ya kumi, waambieni watu ya kwamba tayari shetani amefanya silaha yake inapenya ndani ya kanisa kwa kasi. Wachungaji wamenyamaza, hawakemei tena, wanaogopa washirika wataondoka, maana hawa wanaovaa suruali na ndio wanaowapatia sadaka. Sikiliza we mchungaji ambaye hukemei hii dhambi, unatamani sadaka, unaona watu wamekuja kupahali patakatifu wamevaa suruali, wewe unajali tu sadaka, tena unawaambia wamependeza, unawaambia ili mradi Yesu uko moyoni. Sikiliza nikwambie, imani bila matendo imekufa. Nazungumza na wachungaji, maaskofu wa makanisa ya EAGT, nazungumza nao, maaskofu wa makanisa ya TAG nazungumza nao, wachungaji wa Kanisa ya Waadventista wa Sabato ambao walikuwa wakishikilia sana imani hizi, leo hii hapa hata Wasabato wenyewe wameanza kutekwa, wameanza kutekwa. Wachungaji wanapooza maandiko, hawajali tena. Ni kanisa ambalo pia nilikuwa nalitazama linashikilia maandiko, lakini hata huko kwenyewe watu wameanza kulewa, watu wameanza kulewa, nao wameshajiingiza huko. Nazungumza na AIC, nazungumza na makanisa ya kirokore. Wachungaji mnaosimama, simamieni maandiko. Nazungumza na kanisa la makanisa yote ya duniani ambayo wachungaji wameinuka kufungua huduma. Nazungumza kwamba rejea katika kweli ya Bwana. Tusijali sadaka tukashindwa kusimamia kweli ya Bwana, maana Bwana ametupa nafasi za kuitwa wachungaji, kuitwa wainjilisti, kuitwa waimbaji. Tusimamie kweli na kulionya kanisa, kuambia watu makosa yao. Injili maana yake ni kutangaza uokovu wa Bwana wa kweli, kuambia watu makosa yao ili wamrejee Bwana, ili Bwana anapokuja wapate kuona ufalme wa mbinguni. Nisikilize rafiki yangu mchungaji, paza sauti katika kanisa lako, zuia milango hii ya shetani ambayo amekuja kwa kasi, anafanya kazi na washirika wako, anafanya kazi na madhabahu yako. Sikiliza nikwambie, hiyo madhabahu yako inafanya kazi na shetani, kwa sababu mke wako wewe, mama mchungaji, baba mchungaji, ndiye anayeshiriki kufanya kazi na shetani. Huyo huyo mama mchungaji, huyo huyo mwimbaji wako wa kwaya, huyo huyo praise, anaimba praise, anavaa suruali, ni wakala wa shetani kupitia suruali, kupitia vimini, kupitia vipedo, kupitia hivyo vitu, mapambo hayo ndiyo milango ya shetani. Enyi wachungaji, katika nyakati hizi msilewe sadaka mkasahau wito wenu, maana Yesu anakuja anasema, ole wa wachungaji, ole wa wachungaji, ole wa wachungaji. Napaza sauti katika kipindi hiki, natamka na kusema, rejesha injili ya kweli. Injili ya kuvaa suruali ni injili ya kipagani. Injili ya kuvaa vimini ni injili ya kipagani. Injili ya kuvaa vipedo ni injili ya kipagani. Sikiliza nikwambie, hata kama watabaki washirika 10, kubali ubaki hivyo hivyo, lakini uvikwe taji. Na paza sauti kwa wacha Mungu, na paza sauti kwa maaskofu, rejesheni. Leo hii kuna maaskofu wamekalia tu kuitwa maaskofu, lakini hawataki kusimamia uaskofu wao. Wamekalia kukusanya mafungu ya 10, wanaangalia jinsi wachungaji wadogo wadogo wanavyoharibu imani, ili mradi tu wao wanapokea mafungu ya 10. Enyi maaskofu, nazungumza kwamba rejesha mafundisho ya kweli. Suruali na mapambo na vimini, lazima kanisa lako lifate mwenendo wa matendo ya kuonyesha kwamba wameokoka. Simamia injili ya kweli, rudisha mafundisho, rudisha injili ya kukemea dhambi, rudisha, rudisha. Na paza sauti ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini kwamba nimezungumza na dunia, ninaamini kwamba nazungumza na watu wa Marekani. Sikiliza nikwambie, wengine wanaweza kusema ya kwamba mtumishi, unajua sisi tuko Marekani, hizo ni desturi za Afrika tu. Hapana, Biblia ni ya Marekani na Biblia ni ya Afrika. Maneno yale yale yaliyotamkwa katika Biblia ya Afrika, hayo hayo maneno yapo kule kule Marekani kwa njia ya Kizungu. Biblia ya Kirundi, Biblia ya Kijaruo, Biblia ya Kisukuma, Biblia ya Kichina inazungumza maneno hayo hayo.